Karibu mtazamaji wa channel hii, ni Dr. Nelson. Kwa mara nyingine tena niko hapa nikuletea mada inayosema maneno ya kusema wakati wa sex. Maneno ya kusema wakati wa tendo la ndoa ndio mada nilionayo saa hii. Kuna ni kwamba watu wengi wanajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi bila kujua mambo mengi sana, na si ajabu wewe ni mmojawapo, ili litakuwa jipya kabisa kwako. Ukweli ni kwamba maneno yanachangia sana kujenga uhusiano, iwe nje ya kitanda au ndani ya kitanda, yana nguvu ya aina yake. Biblia ina msemo kwamba ulimi una nguvu ya kuua au kuponya. Sasa hiyo ni jambo zito sana ndugu mtazamaji kuliangalia. Sasa ukiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi lazima ufanye tendo la ndoa, na tendo la ndoa ni sehemu ya kipekee kabisa kwa watu wawili ambao wanapendana. Hivyo basi linahitaji maneno ya kipekee vile vile. Kama ni tendo la kipekee linahitaji maneno ya kipekee. Niko katika maandalizi ya mada ya kusema ya maneno ambayo hupaswi kusema wakati wa tendo la ndoa. Hiyo ni mada ambayo naiandaa, kwa hiyo kama hujajisajili basi leo ni siku yako ya kujisajili. Kuna maneno maalum unapaswa uyaseme wakati wa tendo la ndoa. Nikudokeze kwa hiyo mada ambayo naiandaa, haipendezi kabisa kumwambia mwanamke au mwanaume wakati mnafanya tendo la ndoa na kupenda. Kama umeshindwa kuyasema hayo nje ya chumbani, nje ya kitanda, usiseme hayo maneno mkiwa mnafanya mapenzi au wakati wa kufanya mapenzi au mko chumbani mnatarajia kufanya mapenzi ndio mwambie na kupenda. Ni kosa hilo. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nimeviandaa kwenye mada ambayo inakuja video nyingine ambayo inasema maneno ambayo hupaswi kusema wakati unafanya tendo la ndoa na mtu yoyote yule, awe mwanamke au mwanaume, haijalishi. Kuna maneno ambayo ni sumu ukiyasema wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo jiandae kwa hiyo mada, video inakuja. Kwa la msingi kubwa ambalo unapaswa kuliangalia mnapokuwa chumbani pale mnataka kufanya mapenzi, la kwanza, tafuta kimoja au viwili au vitatu vya kumsifia juu ya mwili wake, aidha usafi wa mwili wake, au kama ana nywele kifuani kama mimi nilivyo. Nakumbuka dada mmoja nilikuwa na uhusiano naye kimapenzi, akaniambia, yani wewe kidogo tu ungekuwa sokwe mtu, manake nina nywele nyingi kifuani na nyingine kidogo mgongoni. Akaniambia kidogo tu ungekuwa sokwe mtu. Anyway, lakini alizungumza, nilicheka tukafurahi wote pamoja. Sawa, ni dada ambaye yuko Dar es Salaam, hayuko Mwanza tena. Okay. Hicho ni kitu ambacho of course kilinifurahisha. Kwa hiyo furahia, jifunze kuangalia vitu ambavyo unaweza ukavisifia kwenye mwili wa mpenzi uliye naye. Anaweza akawa na kibamia lakini anajua kukitumia vizuri. Usikimsifie yeye wakati yeye mwenyewe anajua kwamba anakibimia, anakibamia, alafu ukamsifia una mbao kubwa. Itakuletea majanga. Kwa hiyo angalia, anaweza kuwa na kibamia lakini anajua kukitumia vizuri. Kwa hiyo japokuwa anajua kutumia vizuri, lakini usimsifie, kwa hata yeye mwenyewe anajua kwamba ana kibamia. Mwambie aje kwa Dr. Nelson, nayo dawa ya kumsaidia kuondoa kibamia. Hiyo dawa inaweza kuongeza urefu wa inchi 3 na unene wa inchi 1, sio zaidi ya hapo. Haina madhara, lakini inachukua wiki muda mrefu kidogo kuleta ongezeko hilo. Tuwasiliana hilo jambo lingine tofauti, lakini nimekuletea umuhimu wa kumsifia. Msifie matiti yake, matako yake, ngozi yake, hata anavyonukia vile vile. Kutana na mwanamke msafi au mwanaume msafi, sawa, unaweza ukalamba mpaka korodani zake, usikie harufu yoyote, jinsi gani anajithamini, anajipenda. Kwa hiyo amevua mwili wake pale, unaweza kumwambia njoo nikukumbatie baby, nikumbatie, nikupakate, sawa, kabla mjaanza kulala, sawa, na kulaliana, sawa, kabla mjaanza kulala na kulaliana, sawa, ni njoo nikumbatie baby, nikupakate. Unampakata pale, unaweza kumshika kama ni makorodani yake na nini, at least kama ni umempakata, kama ni mwanamke unachezea kidogo tumbo lake kidogo, matiti yake kidogo, baby, huku na mbusubusu baby, na yani baby, yani nimekumisi kweli, unaona baby, nikumisi kweli, nilikuwa na hamu kweli na wewe, unaona. Kwa hiyo unampakata pale, wakati umempakata wewe hamna haraka. Sasa ukikutana na mshamba, yeye anataka mwenye akili za panya, anaangalia tundu tuliko wapi.
Sasa hii haipendezi. Kwa hiyo ni muhimu sana of course uanze kumwandaa yani kisaikolojia, ajisikie kweli anapendwa, sio anapendwa kwa sababu ya una tendo la ndoa, anapendwa kama yeye kama yeye. Kwa hiyo unamsifia muonekano wake, mwili wake na jinsi anavyojali mwili wake na vitu kama hivyo. Alafu njoo nikupakate basi kidogo, umekaa kitandani, sio mnakimbia kisha tu vua nguo tayari umelala umepanua miguu. Kisha tuvua chupi tayari umelala umepanua miguu. Wewe unaboa, inaboa. Tengeneza kumbukumbu kwenye akili za mtu uliye naye. At least unaanza kujenga, unajenga ngome kwenye akili yake, anawe anakufikiria, anapokuwa anakumbuka tendo la ndoa anakumbuka wewe tu. Hayo ni mambo ya msingi, ndugu mtazamaji wa channel hii, ili uweze kuyafahamu. Kwa hiyo baada ya hayo kuyafanya, la pili sasa ndo unaweza ukazungumza sawa, kwamba mimi napendelea mtindo fulani au napendelea vitu fulani au ni vitu fulani napendelea. Hilo sio la muhimu sana, lakini unaweza, iwapo kuna vitu ambavyo unapenda vipewe kipaumbele, hilo unaweza ukalizungumza. Lakini kama ukiliacha sio dhambi, sawa, ukiliacha sio dhambi, lakini ni kitu ambacho unaweza ukakisema. Nazungumza, ukiliacha sio baya. Unaweza kuwa ukazungumza kwenye raundi ya pili au ya tatu, kaleta vitu kama hivyo. Lingine ambalo lipo ni kwamba usifanye mapenzi kama bubu. Mnapokuwa mmeshapandana, mmeanza kulambana lambana, sawa, mmeanza kulambana lambana, anza kutoa sauti, ni ujumbe, sawa. Oh, oh baby, oh Johnny, oh Jenny, zungumza jina lake, sawa, awe ni mwanamke au mwanaume. Baby ni very common, lakini unapozungumza jina lake mwanake unampa ujumbe huyu mtu kwamba yani wewe, yani yule, yani unapomwambia kwa mfano unaitwa Jenny, sawa? Jenny, yani nimekumiss baby, you're so sweet baby. Yani jinsi unavyonikumbatia, jinsi unavyonibusu, unavyonilambalamba, yani nasikia raha. Kwa yani nimekumisi kweli, sawa? Yani kwenye akili zake huyu Jenny anapata ujumbe kwamba akili yako imejaa yeye, moyo wako umemjaa Jenny. Yani Jenny yuko ndani ya akili zako kwa kiwango kikubwa kikubwa sana. Kama ni George, mwambie, tamka jina lake, baby, sijui sweet, sawa. Inaweza kuwa ni mtu mwingine lakini unamuita huyu sweet, lakini anyway, lakini unapotamka jina lake ina nguvu sana. Hilo ni jambo la msingi sana kulizingatia unapokuwa mnacheza ngoma ile ya wakubwa. Lingine ambalo la msingi ambalo napenda kuambia ni kwamba wakati wa kucheza ngoma ile ya wakubwa kuna mikao mbalimbali unaweza ukamwelekeza mpenzi wako. Asilimia kubwa ya wanawake hawana ujasiri wa kuanzisha mikao. Wazungu wanatumia neno order him around. Nitakupa mfano kutoka maisha yangu mimi mwenyewe. Order him around. Yaani mwanamke anayejua mapenzi atamwambia mwanaume nataka mtindo huu, mtindo huu na nini na nini, na ikiwezekana kwa mwanaume ambaye hana tatizo la kuwahi kumaliza, sawa? Mmeanza na mtindo mmoja, mwanamke anabadilisha, twende mkao huu, anabadilisha, bado jamaa kiumbo chake bado kimesimama tu, kimesimama. Wewe, huyo ndio mwanaume wa ukweli. Nimeshakutana na dada mmoja sana, nimekwambia story. Dada nilikuwa nimemzidi umri kipindi ambacho nimefiwa na mke wangu, sawa? Sawa. So dada alikuwa na umri, nilikuwa nimemzidi zaidi ya miaka 20, nilikuwa nimemzidi, sawa. Anyway, nimepitia wanawake wengi, kwa hiyo usinihukumu. Sasa hivi nimeokoka, kwa hiyo usije ukanihukumu, dokta wewe mzinzi sana. Sasa hivi nimeokoka, kwa hiyo mambo ya uzinzi sitaki kabisa. Waulize, kuna mademu ambao wananitongoza lakini nawaweka pembeni, kwa hiyo wazuri tu, sio wabaya, wazuri. Kwa hiyo anyway, ile experience yangu iliyopitia ni faida yako kwako. Sawa. Dada bwana amekuja nyumbani kwangu kabisa, sawa. Ni mfupi, ni mweusi, sio mnene sana. Bwana, tunafanya mapenzi pale. Yaani tumefika mahali ambapo pana utamu, ananisukuma. Si mimi niko juu yake, ananisukuma, anasema shit. Ta! Anaitoa, anabadilisha mkao mwingine. Shit. Kwa mara ya kwanza nimefanya mapenzi kwenye kiti na huyo binti. Kwa mara, yani kwenye kiti hiki cha kukalia, si cha ofisini, yani cha mbao tena. Sawa? Kwa mara ya kwanza nimefanya mapenzi kwenye kiti kwa sababu huyo dada anajua kuna mikao fulani lazima itumike ili apate raha ya kutosha. Kwa hiyo ana move mwanaume. Kwa hiyo lazima you need to know, una order around. Yani una at least unaonyesha kwamba wewe unajua unachokitaka. Kwa hiyo kadhalika mwanaume vile vile lazima ujue mikao gani itamsisimua mwanamke mpaka imbe ule wimbo ni raha tupu kupendana na wewe, raha tupu, raha. Kwa hiyo lazima ujue mikao mbalimbali ambayo of course itafanya mwanamke ajisikie utamu wa kutosha.
Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini lingine ambalo lipo, ambalo ni la msingi, ambalo vile vile unapaswa ulifahamu wakati wa tendo la ndoa, anapokuwa amepatia, amegusa eneo ambalo linakuletea raha, unamwambia hapo hapo, hapo hapo baby, usiache, usiondoke, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo hapo. Yaani inaonyesha kwamba huyu mtu anajua anachokifanya na wewe unajua unachokitaka. Unaweza kuona jinsi gani hii inasaidia kuleta utamu. Hapo hapo baby, inamtia nguvu, inamtia moyo kwamba amepatia, amefika penyewe, amegusa penyewe. Kwa hiyo lazima ujue wapi useme nini. Sio unakaa bubu tu katika eneo hilo. Eneo ni eneo tamu sana. Vile vile lazima anapokuwa anakushika maeneo fulani fulani, yani unamwambia napenda sana unavyokuwa unanishika matako yangu na kunichezea, unavyonibonya monya, unavyonilambalamba matako, nasikia raha kweli, wewe unapenda kweli, napenda vile unavyoninyonya baby. Nasikia yani, naambia yani Johnny, napenda hivyo unavyoninyonya. Ninyonya unanilambalamba kidogo pale kwenye kisimi, nasikia raha kweli. Fanya tena. At least unampa ujumbe kwamba hiki kitu ni kitamu, kama unakipendelea, unakithamini. Hilo ni jambo la msingi sana uweze kuliangalia. Lingine ambalo lipo, ambalo watu wengi wanalisahau, kwa especially wanawake, iwapo una mwanaume ambaye hana tatizo la kuwahi kumaliza, kama ana tatizo la kuwahi kumaliza, mwambie Dr. Nelson yupo, nitamsaidia. Dawa ipo, gharama yake wala sio kubwa sana, shilingi 30 tu. Kama anakupenda zaidi ya shilingi 30, mwambie aitoe 30, nimtibu hilo tatizo la kuwahi kumaliza. Pale unapokuwa na mwanaume ambaye hana tatizo la kuwahi kumaliza, sawa? Unapoona wewe mwanamke umekaribia kufika kileleni, mwambie nimekaribia, nimekaribia kileleni baby. Asante George, asante, nimekaribia. At least unapokuwa umekaribia pale, at least unamsaidia yeye. Kama ni mwanaume ambaye anachelewa kumaliza, unapokuwa umemaliza na yeye amalize. Kwa hiyo unamweka huru, unampa uhuru. Hilo ni jambo la msingi sana kulikumbuka, ili usije ukafanya mambo ambayo of course yanaweza kukuletea majanga katika mahusiano yako. Kwa hiyo ni mambo of course napenda uiangalie kwa kiasi kikubwa sana, na vile vile unapokuwa unafanya mapenzi pale, jitahidi tu umwambie kwamba nilikumbuka kweli, nilikumbuka. Vitu ni vitu ambavyo vina msingi, lakini unasema nimekumbuka ume wako, nimekumbuka uke wako jinsi unavyonibana, nikumbuka ume wako jinsi unavyonitekenya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo elezea mambo kama hayo na yanasaidia sana. Mara nyingine of course kuna wanawake wengine anapokuwa anafika kileleni anamkumbatia mwanaume hivi, hataki amwachie, yani hataki atoke, sawa, hataki atoe ule uume wake, sawa, anamkumbatia hivi. Mwanaume mwambie mwanamke, napenda vile unavyonikumbatia unapokaribia kileleni, napenda hiyo, sawa. Au kama anashika mashuka, anang'ania mashuka, anashika kwa nguvu, yani ule utamu unapokuwa unataka kumiminwa kwa mshindo mkubwa, anashindwa kucontrol. Wengine mpaka anasema natamani kupiga hata kelele, yani utamu ulivyokuwa mwingi, natamani hata kupiga kelele. Inatia moyo ndugu msikilizaji. Kwa mambo kama hayo ni ya msingi sana kuiangalia, kama nilivyozungumza mwanzoni kwenye video hii na kuandalia mada nyingine kwenye video nyingine, nasema maneno ambayo hupaswi kusema wakati mmevuliana nguo. Hayo ni maneno na naiandaa hiyo video inakuja. Kwa hiyo kaa mkao wa kula. Kama hujajisajili tafadhali zingatia. Kuna kibox chekundu pale, na kuomba tafadhali sana bofya pale, utapata maelekezo kutoka kwa YouTube, atakwambia fanya nini, utapata ujumbe mpya. Kwa nitakapokuwa nimeweka video mpya utapata taarifa haraka sana. Kwa hiyo jisajili uweze kuwa mwanachama wa channel hii, waambie marafiki zako juu ya channel hii, unaweza ukashare na marafiki zako juu ya channel hii. Ukitaka kujifunza mambo mbalimbali ambayo kwenye channel hii na video zaidi ya 200 hapa, sawa? Kwa hiyo unachopaswa kufanya, sawa? Unaona mkono wako kushoto pale kuna picha yangu, alafu kuna jina limeandikwa pale Paul Mwaipopo. Sawa? Kwa hiyo lichukue ile jina kama nilivyoandika pale Paul Mwaipopo, liweke kwenye ile eneo la kutafuta pameandikwa search. Sawa? Pale palipoandikwa search, andika, litype hilo jina pale, liandike pale Paul Mwaipopo, alafu click au bofya. Zinakuja mada zote, unachagua mada gani usikilize. Itakusaidia kujifunza mambo mengi mazuri katika mahusiano ya kimapenzi, ili uweze kuwa mpenzi mtamu kuliko mpenzi ambaye mpenzi wako alishawahi kukutana naye. Hilo ni jambo la msingi ulitengeneza katika akili ya mpenzi uliye naye. Kinyume na hapo, utaonekana unaboa, utaonekana hufai, utaonekana mshamba. Hayo yote hayapaswi yawe kwako. Wewe ni mtu una thamani zako, kwa nini uonekane mshamba? Asante sana mtazamaji kwa kuchagua channel hii. Ni channel ambayo inakupa mafundisho mazuri sana na naamini kabisa utaendelea kuyafurahia. Waambie marafiki zako kwa wingi sana kwamba kuna kitu kipya kwenye YouTube, kitu kipya na kitamu vile vile. Na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu uishi maisha ya mapenzi yaliyojaa furaha zaidi kuliko maumivu zaidi, yaliyojaa tabasamu zaidi kuliko kununa zaidi, yaliyojaa matumaini zaidi kuliko Kukata tamaa. Mungu akubariki.